Hi guys, karibuni tena katika kipindi chetu cha Natural Beauty. Tutakufundisha na kukujuza mengi kuhusu urembo asili. Katika kipindi chetu tutakufundisha mengi na kukujuza namna gani ya kutunza ngozi yako, namna gani ya kutunza nywele, kutunza meno, kutunza miguu pamoja na mengineyo yanayohusu ngozi yako. Leo katika kipindi chetu nimekuandalia namna gani ya kuondoa chunusi sugu pamoja na mba. Kuna watu wana matatizo ya chunusi zinawasumbua, wamehangaika mahospitalini, wamehangaika kwenye kutafuta madawa sehemu mbalimbali, lakini wamekosa dawa. Lakini leo hii nimekuandalia dawa ambayo ni rahisi, naamini kila mtu ana uwezo wa kuipata na ana uwezo wa kutengeneza hiyo dawa. Nimekuandalia asali pamoja na cinnamon. Cinnamon inamaanisha mdalasini, kwa jina lingine ni mdalasini. Una faida kubwa sana katika ngozi yetu. Kazi ya kwanza, hutunza nywele zako kwa kuzikuza pamoja na kujaza. Kazi ya pili ya mdalasini pamoja na asali husaidia kuziba meno yaliyotoboka pamoja na kuondoa gesi tumboni. Lakini leo hii nitafundisha kazi ya mdalasini pamoja na asali katika kuondoa chunusi pamoja na mba. Tukirudi katika swala la asali, asali husaidia kudhibiti bakteria ambao waliopo katika mwili na mdalasini huondoa sumu ambayo inapatikana katika ngozi. Kwa hiyo kwa pamoja tukiviunganisha huwa inakuwa ni dawa nzuri sana. Tukirudi katika namna gani ya kuvitumia asali pamoja na mdalasini, unachukua mdalasini wako ambao tayari umesagwa, unachanganya na asali yako, then unapaka usoni kama mafuta. Kama jinsi unavyopaka mafuta yako, yani unatumia kama mafuta usoni kila siku unakuwa unapaka mdalasini pamoja na asali. Ukifanya hivyo ndani ya mwezi mmoja, matokeo mazuri utayaona. Zile chunusi ambazo zilikuwa usoni ambazo zilikuwa ni ngumu, umezitafutia dawa, mba ambao umekusumbua muda mrefu, umeutafutia dawa then hujapata, then matokeo yake utayaona kwamba ule mba utaondoka, zile chunusi sugu zitaondoka, then utakuwa uko vyema katika ngozi yako. Guys, kama itakuwa ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu na umevutiwa na video yetu hii ya leo, usisahau kusubscribe, alama ya kengele iliyopo chini ya video yako, kushare kwa marafiki zako, kulike, kucomment. Asante.